So this is a breaking news, but a sad breaking news from Tanzania. Kuna mdada fulani ananielezea kuwa the new strategy yenye wameanza kutumia ni kuweka sumu kwenye maji, they're poisoning water.
I hope mnaweza share hii video tafadhali ifikie government yetu and follow me. Now, there are Kenyans who are in Tanzania legally. They have been, some of them are married there, some of them are working there. But since these elections, imekuwa ni mbaya sana.
Our Kenyans from Tanzania, please come back home kwanza. Ni kubaya huko. Please come back home. Rudini nyumbani. Yeah. Mkenya yeyote mwenye ako Tanzania, tafadhali rudini nyumbani. Huku hatuna ubaya na nyinyi, tunawapenda. We don't want to lose you. 2027 bado ni mbali. Rudini home tafadhali, naomba.
Umesikia Watanzania wanasema watu wameuawa ni zaidi ya 10,000. That is number one. Number two, jana tu video ilitoka wakisema kwamba maji inawekwa sumu, watu wamelazwa sana kwa hospitali.
Ndugu zangu, sipendi sana kutuma voice, lakini imenibidi aisee. Jamani, hali ni mbaya TZ, hali ni mbaya, watu wanakufa kama kuku. Ukifanikiwa kupata vocha, pigia familia yako ujue iko salama. Pia jaribu kuambieni wasitumie maji heli kwa sasa, watumie hata maji ya kisima kama kuna visima. Maji ya bomba yamewekwa sumu, watu wanakufa, watu wamelazwa, mahospitali yamejaa.
Yale maji yenye serikali, mnajua yale maji yenye serikali yanafungulia sasa, wanaweka sumu. Sio mimi nimeongea, tafadhali naomba tumsikize. Anasema hivi, sasa wanatumia sumu kuweka kwenye maji kuua watu. Sio mimi, tumsikize huyu dada anavyoongea.
Hali ni mbaya Tanzania, hali ni mbaya, sio masihara, sio wakati wa kucheka wala kufanya mzaha. Kuna baadhi ya watu huko Omani ndugu zao washakufa tayari, wengine wamepigwa risasi, wengine wamekufa kwa sumu, hivi tunavyoongea sasa hivi. Jamani, ndugu zetu, familia zetu tuziombee, ziko katika mtihani mkubwa.
This is about now the Kenyans in Tanzania. Watu wameshindwa kutoka Tanzania. So our government needs to intervene. The Embassy of Kenya pale Tanzania nasikia wanasema wamelala. They are not doing anything. They are trying to reach out. Hawawezi toka kejani kwa sababu the government of Kenya, the government of Tanzania has gone on rampage hunting down foreigners and killing them, by the way. Hata sasa as we speak, there is a lawyer, there is a young lawyer mwenye alikuwa huko kurepresent kesi, but at the moment as we speak amepotea na hapatikani. Unaelewa? Yes, there is a Kenyan lawyer in Tanzania mwenye amepotea na hapatikani, but alichukuliwa na watu wenye hawana uniform. Na tuko na evidence zote za kuonyesha kwamba Samia Suluhu aliiba kura. Aliiba kura, tuko na evidence karibu vituo vyote. Sawa sawa, tuko na evidence in video form zote tutakuwa tunaziweka, zile ambayo si mbaya tutaziweka pale YouTube Exposinga. Zile za kuua tumeweka Telegram link iko kwa bio. Nitaka YouTube link pia hapa hivi. Tafadhali, tafadhali share this video widely and we hope the government of Kenya can take this one seriously. CS Murkomen, again my friend, I am coming back to you. Matters security. Our Kenyans are being hunted down like animals in Tanzania and nobody is talking about it. They even threatened me, but it is okay. I can work with threats. Please, can you help the Kenyans in Tanzania? They are stuck. These people have gone mad. I'm telling you, they have gone mad. I think they are just, sijui, ni kama Tanzania kuna some cleansing inafaa kufanyika to create space for Zanzibar, because Zanzibar, it's kind of not a government on its own, because when it comes to international issues, Tanzania makes the decisions, but somehow it governs itself. So inasemekana hawa watu wa Zanzibar ndio wamekuja wakaingia kwa government nyuma mlango, so starting with Suluhu Silaha, and that is why it's happening. So I'm just seeking and asking, please kindly, the government of Kenya, can you help evacuate Kenyans from Tanzania?
Unaamka asubuhi unategemea utamsikia mwanasheria wa serikali akisema anafanya kila awezalo kuhakikisha haki inapatikana kwa vijana ambao wameuawa kikatili bila makosa yoyote na kuhakikisha familia zao zinaponywa mioyo yao. Na sisi kama Watanzania tunashiriki kwa pamoja kuwaenzi ndugu zetu marehemu. Aidha tutafanya msiba huu uwanja wa Taifa wapi? He?
Ghafla unaamka unamkuta mwanasheria wa serikali yako anasema anamtafuta Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi wa nini? Amehusika kupiga watu risasi. Serikali yangu, najua mmefanya kila mwezalo ndani ya uwezo wenu kuhakikisha mnatawala wa Tanzania ili wasiamke, lakini sasa kila kitu kina mwisho. Huu ni wakati umefika, Watanzania hawataki kutawaliwa, wanatakiwa kuongozwa, wanataka viongozi, sio watawala. Hatutaki watu ambao wanatutawala. Na mnafanya kila mwezalo, mpaka nachapia kila mwezalo kuhakikisha Watanzania tunapata hofu, uoga, tunaogopa kuuliwa ili tu tusizungumze. Lakini nawaambieni hivi, hamwezi, kwa sababu kuna watu kama Cherry, kuna watu kama wakina Mange, hawezi kunyamaza. These people, they will speak.
Even Kenyan promoters should boycott Tanzanian artists. We don't want to hear, oh, throwback bongo nini. We don't want. We don't want. Innocent blood was spilled in the streets of Tanzania. Kenyans are being killed in Tanzania because they are claiming Kenyans are the one who started protest in Tanzania. So please, for the love of God, promoters. Hiyo ujinga yenu ya bongo flavor, bongo flavor, kila mtu akaweko na mabongo bongo zake. It's so fucking sad. You guys keep on promoting Tanzanian artists. Yet themselves, they don't care about their fellow. They don't care about the people who they live together with. So please, if Tanzanians can boycott their artists, Kenyan too can boycott Tanzanian artists.
Kuanzia leo siwezi kujivunia tena eti ya kwamba tuna wasanii wakubwa Tanzania, tuna wasanii wana uwezo Tanzania, sijui wasanii waliofanikiwa hapa kimasiuwezi tena. Ni wasanii waliovunja mioyo ya Watanzania kabisa. Tuna wasanii machawa Tanzania. Hatuna wasanii wakubwa, tuna wasanii machawa, wasanii wenye njaa, wasanii ambao njaa zinawapelekesha, lakini hawajui kuwa njaa unapoipeleka kinjaa njaa ndio inazidi kuwa njaa kali. Msanii ukiwa chawa, kuacha uchawa ni kazi, kwa sababu utakuwa umekula cha mtu, kwa lazima uzidi kumheshimu hivyo hivyo. Msanii hutaki kuwa na chama. Yaani msanii hutaki kuwa na chama kwa sababu wewe vyama vyote ambavyo vipo nchini vina wewe, kuna mashabiki zako kule. Sasa unaposema mimi ni hivi, wale unawatenga. Wasanii wetu ni machawa. Hatuna msanii Tanzania wa maana kwamba eti huyu hapa ni hapana. Nimeacha kuanzia leo kujivunia wasanii eti tuna wasanii wakubwa sijui vivi na vya.
Actually nimekaa nimetafakari, tukiachana na wasanii hivi hawa wachungaji mapasta hawa ambao ni maarufu, wengine ambao walikuwaga wanajishughulisha na wenyewe na siasa, mbona kipindi hiki cha ndugu zetu kufa wao hawaongei kitu? Au watu kufa sio siasa? Nimejiuliza tu kwa akili zangu za kawaida. Yaani sasa hivi wamekaa kimya na wenyewe, wana influence kubwa kwenye jamii, lakini kwenye haya machafuko hawaongei chochote. Na kwenye amri 10 ukisoma Kutoka, kuna amri inasema usiue. Yaani almost wao na wenyewe wamekaa kimya na influence zao, au wanasubiri hali iwe shwari ndio waendelee kunani kuhubiri injili. Injili gani ya kusubiri hali iwe shwari? Jamani, si naenda wapi? Hivi kama naona mchungaji hajasema chochote, tuonane kwenye comment section. Watu wana roho ngumu.
They will say the truth. Ili tu watu wengine waone ni wapi tunakosea. Ndugu zangu wa Tanzania, imefika mwisho bana. Ni kweli tumepoteza ndugu zetu, mambo mengi yametokea, lakini tusikubali damu za ndugu zetu ziende bure. Ni wakati wa sisi kuamka kwenye usingizi mzito ambao tumelala, imetosha. Tunahitaji viongozi na sio watawala. Viongozi, leaders ambao wana utu na utulivu. Nawapenda sana, stay safe. Utakufa, wewe utaishi milele.
Mungu wangu, subhanallah, sijui tutakuwa wageni wa nani sisi, sijui itakuwaje. Tusali tuombe Mungu jamani, familia zetu zinateketea.
Mungu asaidie tu haya mambo yaishe. Mungu wangu.